Asante sana, Your Excellency, na vijana hoye! Vijana power! Vijana power! Vijana mpo? Majanzi mpo? Mko gangari? Yangu ni machache. Ya kwanza, mimi yangu ni kushukuru vijana ambao wametengeneza mkutano ya kujumuisha vijana wote kwa waje hapa siku ya leo tuongee kitu kimoja. Wamefanya kazi nzuri. Ya pili, nimwambie vijana, hii nchi sasa iko mikononi mwenu. The first liberators wa hii nchi ni wa Mau Mau na akina Dedan Kimathi. First liberation. Second liberation ilikuwa ya political liberation, ilikuwa ikiwa na ikiongozwa na akina Matiba na akina the late Raila Amolo Odinga. Ni kweli? Hiyo ilikuwa political liberation. The third liberation is economic liberation. Na hiyo ni yenu. Mko tayari? Mko tayari? Vijana mko tayari? Ala, mko tayari? Kabisa. Hiyo mjue ni yenu. Na siri ni moja peke yake, kura. And I'm also very proud kuona ya kwamba kuna vijana pia wanataka kutoka, wajitokezee, washike usukani wa uongozi. Hapo chama ya DCP itamunga mkono kwa kila haheri ya make sure pia hata nyinyi mpata nafasi ya kuongoza. Ya pili, the greatest existential threat, the greatest existential threat ya our election si kura, si kura. The existential threat ya kura yetu ya 2027 ni huyu Githinji, mnajua ni mwizi, aibe kura. Be ready. Na wacha niwaeleze, mimi mwenyewe ndio mwanzilishi wa chama ya UDA. Hata saa hii bado wanasema mimi niko kwa NEC kama wakili wao, lakini kwa WhatsApp group walinitoa. Ni sawa. Sasa niko pande ya DCP, tuna ya pande gani? Pande hiyo. Threat yetu ni moja. Kama mnavyokumbuka pale Bomas, isipokuwa ni Mungu alitusaidia na Chebukati akakaa kaa ngangari, hiyo uchaguzi yote tumfanya 2027 ingechukuliwa na wale ambao walikuwa wameshindwa. Ni kweli? Mambo ya nini? Bomas. Koti imesema mara mingi, elections, presidential election inaanzia kwa constituency na inaishia wapi? Hapo. Kama kuna matangazo ya election ya presidential inatakiwa ifanyike in every constituency 290. Hii mambo ya kukaa ati mnapendana Bomas, ati sijui nani watu wa Mandera hawajafika, watu wazee hawajafika, 2 weeks later mambo yanakuwa yanachemuka, rigging hapo ndipo inaanza. Na IEBC committee yetu pale bunge ya implementation ya katiba imewambia mara mingi, the court declaration in KI case, make sure you implement it by make sure there is a legislation ya kusema ya kwamba uchaguzi wa presidential unaanzia constituency na unaishia wapi? Hapo, to avoid rigging. Wamekataa. Sasa sisi mawakili wa chama ya DCP tuko bunge na tuko kotini to make sure there is a declaration and a law to make sure mambo ya rigging imeisha, hakuna mambo ya Bomas. Wewe unakaa tu kwako nyumbani, unasikia Katanga, hii ndio hii. Unasikia kule kule kunaitwa Othaya, ndio hii. Unasikia ingine, ni hii. Wewe unajikatia wewe mwenyewe, unajua every constituency 290 vile wamechaguana. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Sisi tufanye kazi yetu na nyinyi mfanye kazi ye. Sawa sawa? Mko sawa? Mko tayari? Mko tayari? Asanteni sana na pia Mungu awabariki.
Thank you, Wakili Muriu. Wakili Muriu ndiye alikuwa na lead ile timu ya lawyers wakiwa na Mheshimiwa Gacheri. Wakati vijana walikuwa wanashikwa wanaitwa terrorists.